Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno.
Mimi nasifu sana nidhamu ya Simba kwenye kujilinda. Wamekutana na timu yenye ubora wa hali ya juu sana na Al Ahly ambayo leo imekuja na sura tofauti. Al Ahly ambayo imekuja na plan ya muda wote kutaka kuishambulia Simba. Kwa hiyo kama kuna kipindi ambacho Simba wameweza kuwazuia vizuri na kuwa dominate, kuwazuia Al Ahly wasiweze kufika na kuwa na madhara kwenye eneo lao ni leo hii. Simba wamecheza kwa nidhamu ya hali ya juu sana nyuma ya mpira. Unamuona distance ambayo yupo nayo Fabrice Ngoma pamoja na Sadio Kanouté, na ile defensive line sio kubwa sana. Kuna nidhamu kubwa sana ambayo Simba wamekuwa nayo kwenye eneo lao la kujilinda, which imeleta ugumu pia kwa Al Ahly. Wa Ahly wamejaribu sana kufika na kutengeneza nafasi kadhaa, lakini pia wanasema pia kuna bahati kwa sababu kuna chances zimekosekana za wazi. Kwa upande wa Al Ahly unasema yes, bado haijafika kwa muda huo, lakini Simba wamejaribu kuwanyima ule uhuru wa moja kwa moja kama ambao Al Ahly waliupata ambapo walipokuwa wanakuja hapa walipokuja Dar es Salaam, ule uhuru wa moja kwa moja wa kutaka kuwafanya Al Ahly wawe free wanapokuwa mbele, magepo wayaone kwa asilimia kubwa. Kila muda wakikamata mpira Al Ahly wanakutana na idadi ya wachezaji 6 mpaka 7 wa Simba ambao lengo lao ni kuhakikisha wanazuia. Lakini kitu pekee ambacho kimekuwa sana ni changamoto kwa Simba, ili wao wavuke wanahitaji kufunga. Huoni nafasi ya Simba moja kwa moja kufunga kwa sababu mashambulizi yao mengi yamekuwa yakiishia kwenye miguu ya mabeki wa Al Ahly kwa sababu ya kuwa na numbers nyingi nyuma ya mpira.
Sawa. Na Geoffrey, kwa upande wako tumetazama katika upande wa safu ya kiungo ya klabu ya Simba, tunaweza kusema kwamba Fabrice Ngoma ameonekana kutawala vizuri sana katika eneo lile, lakini ubora zaidi kwa Simba mpaka sasa kutoruhusu goli unaupeleka katika upande gani? Eneo la kiungo ama eneo la ulinzi ukimchanganya na golikipa Ali Salim?
No, nafikiri Simba wamecheza kitimu, wamecheza kwenye mfumo wa, I mean kwenye mtindo wa chain zone marking. Chain zone marking unakaba timu, inakaba timu yote kwa kadiri ambavyo mwelekeo wa mpira unakwenda. Sasa ukianza kupoint mchezaji mmoja mmoja, nafikiri Simba kwenye eneo la kuzuia wamefanikiwa sana. Na nilisema hapa kwamba mechi na Ahly inaweza kuwa mechi ngumu kwa sababu ya yale ambayo nilieleza mwanzoni. Sasa hivi mpaka sasa hivi nafikiri Simba wangekuwa, kwa mfano, wangekuwa na mchezaji ambaye ana speed reaction kubwa na mchezaji ambaye anaweza kutunza mipira kwenye eneo la juu, pengine Ahly wangekuwa wamefikika. Kwa sababu takwimu zinaonyesha Ahly kapiga mashuti 12, lakini shuti lilolenga goli ni shuti moja tu, mengine yote yamekwenda nje. Simba amepiga shuti moja tu ambalo limelenga goli. Kwa hiyo ukienda kwenye uhatari Simba na Ahly kwenye mipira iliyofika kwenye goli kwa maana ya shot on target, wote wamefanana.
Wamefanana.
Ila waliofika golini zaidi ni Ahly. Sasa hiyo inakuwa picha kwamba unaweza ukafika lakini umefika kwenye mpango upi na unafanya kitu gani, kwa ni kitu kingine.
Umaliziaji ukoje?
Sasa kwa mfano kuna mipira ambayo John Raphael Bocco alipaswa pengine kuifanya kuwa mipira hatari kwa Ahly. First touch yake nafika kupoteza mipira zaidi ya 5. Yaani aliwekwa kwa lengo la kwamba wale mabeki wa katikati wa Ahly wasipate nafasi ya kuwa huru, lakini pia mipira mirefu ikipigwa yeye aweze kuitunza. Lakini ile kazi mama ya kuweza kutunza mipira isiweze kuondoka, Raphael Bocco leo imemshinda. Yaani ukuta akikaa inamgonga inaondoka. Binafsi mimi naiona nafasi ya Moses Phiri na Jean Baleke, lakini naiona nafasi pia ya Luis Jose Miquissone. Nafikiri wakiingia kwa jinsi ambavyo Ahly wanacheza, ile speed reaction ya wachezaji ndio kutajia ni kubwa kuliko hao ambao wapo.
Sawa.
Kama watafanya hivyo inawezekana Simba wakafika golini tena kwa Ahly na wakapata goli. Lakini makosa pia kwa goalkeeper Ali Salim lazima yapungue. Akiendelea kufanya makosa ambayo tumeyaona akiyafanya, anatoka bila hesabu sahihi, lakini pia hata anapocheza mpira wake kwenye mikono bado unaona kuna changamoto, inaweza isiwafanye Simba kuwa salama. Mpaka sasa hivi mfumo wa Simba na jinsi walivyocheza wamefanikiwa sana pengine kuliko Ahly. Sasa labda yatokee makosa ya mchezaji mmoja mmoja, lakini kama watacheza hivi na Ahly wanapokuja kipindi cha pili, Endapo watataka ku react zaidi ili waweze kuwashambulia Simba kuwafunga, itakuwa nafasi sasa ya Simba kuweza kutumia transition kwa mipira ya kushtukiza kwenda kwenye goli la Ahly na kuwafunga. Kwa hiyo bado mchezo uko very tricky kuliko, lakini kama Simba watapunguza endurance, yani ile hali yao kaba umakini ukapungua kwa jinsi ambavyo Ahly wanafika golini mara nyingi, inaweza ikaleta changamoto kwa Simba. Lakini mpaka sasa na energy level ukiangalia kwa timu zote mbili bado naona mchezo ni mgumu.
Ndio. Mchezo ni mgumu na ulisema toka mara ya kwanza kabisa hapa.
Yeah.
Idi Salum, tunawaona Ahly wanaendeleza mtindo wao wa kutaka kufunga goli mpaka wafike sebleni. Wanafanikiwa kufika lakini kwenye swala la umaliziaji ndo linakuwa ni jambo zito sana. Inaweza ikawasaidia hii.
Ahly wanakosa mtu wa kupiga. Wanapoingia ndani ya 18 wanakosa yule mtu wa kupiga mashuti ambayo tumezoea. Kijana kama Reda Slim ambaye alicheza mechi ya kwanza, nafikiri kukosekana kwake inaweza kuwa pia ni miongoni mwa matatizo katika safu ya ushambuliaji ya Al Ahly, kwa sababu ukiangalia Percy Tau, Mohamed Kahraba, Hussein El Shahat, akina Hafsha, hao wote wanaingia katika sita ya Simba, lakini kuscore imekuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi natarajia kuona mabadiliko katika safu ya ushambuliaji ya Al Ahly kuweza kupata mchezaji ambaye anaweza akapiga nje ya 18, kwa sababu wanafika sana Simba walipo, lakini kubwa ndio hilo. Na Simba wamekuwa na nidhamu ya ulinzi kama alivyosema Rashid, wamekuwa na nidhamu ya hali ya juu sana, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba hata yale makosa ambayo wakati mwingine anafanya mlinda mlango Ali Salim, wanakuwa makini kuweza kuondoa zile errors ambazo amekuwa akizifanya. Lakini ukiangalia kwa mchezo kwa dakika 45 ni timu kubwa kama nilivyosema awali, wote wakubwa hawa wameshakutana mara kadhaa, udhaifu na ubora wanajuana, na mbinu za walimu wa timu zote mbili, Marcel Koller kwa upande wa Al Ahly, lakini Robertinho kwa upande wa Simba. Simba wanajua ni kitu gani ambacho wanakihitaji, wamewaheshimu kama nilivyosema awali Al Ahly, na kwa staili ambayo walikuwa wanacheza, unaona mbele amebaki John Raphael Bocco pekee, lakini kiasi kikubwa cha wachezaji wa Simba, ukuta wachezaji wanne ukiwa wanasapotiwa na wachezaji tena wengine wanne, idadi ya wachezaji wanane na mchezaji mmoja pale mbele na mwingine, inatengeneza mfumo tunasema wa kuharas Al Ahly. Tumeona Aliou Dieng wakati mwingine anapata mpira hawezi aoni pa kuupeleka, lakini hata Mohamed Amini Hussein Shahat wakati mwingine anafika katika 20 ya Simba, lakini anakutana na kina Sadio Kanouté, lakini unamuona pia Fabrice Luamba Ngoma, Che Malone Fondoh pamoja na Henock Inonga. Kwa hiyo ule mfumo kwa jinsi ambavyo wanakwenda kuingia Simba walipo, unakuta mipira yote inaishia katika miguu ya kina Che Malone Fondoh. Na huu ndio mfumo ambao Simba wameingia nao. Tusubiri tuone kipindi cha pili kama watafunguka ama watakwenda na nidhamu ya namna hii, na kama watakwenda na nidhamu ya namna hii Simba, mimi naona hii mechi inaweza kuwa na goli moja ama sio na goli kabisa.
Mechi ya kwanza ikichezwa hapa Dar es Salaam, kipindi cha kwanza wanakwenda mapumziko kama hivi, tulishuhudia bao moja peke yake, si ndivyo eh?
Goli.
Alafu kipindi cha pili ndo akaja kuzaliwa mabao matatu, maanake mabao mengi kwenye kipindi cha pili. Rashidi, tunaiona hii ikitokea leo.
Nafikiri inategemea na kile ambacho Simba watakuwa wanakihitaji. Unajua kwenye mpira kuna mambo matano. Yes, kuna mambo matano lazima yatokee kwa kila timu. Wakati ambapo timu inakuwa ina mpira, wakati ambapo timu inakuwa ina mpira, wakati timu inatoka kupoteza mpira kurudi kwenye kukaba, na wakati ambapo timu inatoka kwenye kukaba inaenda kwenye kushambulia na set pieces. Sasa Simba leo wameamua wa sacrifice asilimia 80 wawe wanazuia, asilimia 20 wawe wanashambulia.
Wanashambulia.
Sasa ukisema ufunguke dhidi ya Al Ahly, utegemee pia na wao unaongezea chance ya wao kufikia na kuongeza uwezekano wa goli. Sasa ni wewe umakini wako kwenda kufika na kufunga na kutengeneza uwiano mzuri kati yako kuzuia na eneo la kushambulia. Kama kuna kitu ambacho wanahitaji kuongeza balance Simba ni eneo la ushambuliaji.
Sawa sawa.
Yes, kwa sababu Saido Chama wakikamata mpira wanakuwa na umbali mrefu wa wao kukimbia kwenye eneo la mpira kuelekea kwenye lango la Al Ahly, which wakifanyiwa counter pressing na Al Ahly wanapokea, kwa sababu
La wapinzani.
Lakini pia hata speed.